Wanaitwa jsmart Digitech. Wao husanifu na kutoa elimu kwa njia ya digitali.
Kwa majina yangu naitwa Johanitha Jeremiah. Ni mwanzilishi wa jsmart Digitech. Katika jsmart Digitech tunajihusisha na masuala ya digital na technology, lakini pia tunajihusisha na masuala mazima ya graphics designing. Kwa hiyo kwa ujumla tunafanya graphic designing, tunatoa kozi za graphic designing, lakini pia tunafanya digital marketing. Tunawasaidia wajasiriamali na wafanyabiashara kuweza kuwafikia walengwa wao au wateja wao kwa kutumia njia za kidijitali, lakini tunawasaidia katika masuala ya kumanage social media pages na masuala hayo. Lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi ya vijana inayoitwa Visionary Youth Organization. Taasisi hii imejikita katika kuweza kuwasaidia vijana kuweza kuwajengea thamani, na tunajikita zaidi kuweza kumjengea kijana thamani katika maeneo ya kujitambua, maendeleo binafsi, lakini maeneo ya kiuchumi na kuweza kujidiscover, yani zile potential alizonazo yeye. Kuna opportunity kubwa katika ulimwengu wa kidijitali na katika ulimwengu wa teknolojia, na opportunity hii utaweza kuipata kama utakuwa ni mtu ambaye unaji-upgrade kila muda, unajifunza. Penda kujifunza vitu ambavyo viko currently. Kama uko kwenye industry fulani, pengine ni industry ya agriculture, pengine ni industry ya biashara au industry fulani ambayo uko unafanya, jitahidi sana ujifunze, uone kwamba kwenye teknolojia ninaweza vipi nikatumia teknolojia kuendana na hichi kitu ambacho ninakifanya. Jifunze pia kwa watu wengine, lakini especially kwa vijana. Kwa vijana kuna opportunity kubwa katika internet, katika technology. Angalia ni namna gani unaweza ukatumia teknolojia. Unaweza ukatumia teknolojia kuweza kujifunza vitu mbalimbali kulingana na eneo lako unalotamani kuwa bora, lakini pia unaweza ukatumia teknolojia kuweza kujitangaza. Kuna vijana wanasubiri kwamba mpaka wapate platform kubwa za kujulikana, lakini unaweza ukatumia pia mitandao ya kijamii na teknolojia kwa ujumla kuweza kujitangaza, lakini kuweza kunoa kile kitu chako cha ndani kilichopo. Kwa hiyo tunatamani sana ile kuandaa vijana ili waweze kujiajiri wenyewe, watumie talent, watumie ujuzi ili waweze kujiajiri, lakini waweze kujiingizia kipato. Huu ni ukurasa wangu wa Johanitha Jeremiah. Kwenye huu ukurasa wangu kwenye bio utakutana founder jsmart Digitech, founder Visionary Youth Organization. Hichi kitu ukiweka hii picha yake, username, bio jinsi ilivyowekwa, lakini na story highlights, lakini pia na hivi jinsi ambavyo ninafanya, ninaposti kwa kuangalia brand color zangu na nini. Hii tunafanya tunaita profile optimization, kwamba mtu anaweza kukuelewa. Akiingia hapa atakutana kwenye campaign, kuna vitu nafanya kwenye campaign. Akiingia kwenye graphics ataona kuna vitu, kwenye testimony ataona, kwenye training ataona, kwenye digital ataona, kwenye appreciation ataona, kwenye trips ataona. Kwa hiyo hii tunaita ni story highlights ambayo inampa mtu kuhusu. Tunapozungumzia graphic designing tunamaanisha kwamba tunawasilisha ujumbe kwa kutumia picha na maandishi, na sio picha na maandishi tu, lakini kwa kuweza kuyadesign vizuri na kuyapresent katika namna ambayo yule mlengo atakapoona aweze kuelewa ule ujumbe ambao tunaweza kuwasilisha. Kwa hiyo katika digital marketing kuna kipengele ambacho kinaitwa content marketing. Hicho kipengele kinahusisha maudhui, kwamba unajenga maudhui ya namna mbalimbali. Lakini kuna kipengele au njia mojawapo ya digital marketing ambayo inaitwa video marketing, lakini pia kuna social media marketing. Hizo zote zinahitaji vitu ambavyo vinaonekana, na kama ni vitu ambavyo vinaonekana vinahitaji kuwa designed. Udesign poster, utadesign poster, kuna banner, kuna logo, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukadesign. Kwa hiyo graphics inasaidia kuweza kufikisha ujumbe kwa wepesi kwa watu, kwa sababu watu wana vitu vingi sana. Yaani mtu ana vitu vingi sana. Kwanza kuwaza mara mbili kwamba wewe ni nani, lakini kama ungekuwa umetengeneza graphics ambayo inakuonyesha wewe ni nani, uko wapi, unapatikana wapi, unafanya nini, inarahisisha, inapunguza maswali. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata mtu kuteka action kwamba ni nini anatakiwa niweze kufanya. Kwa hiyo ni rahisi kupresent vitu, ni rahisi pia kuwafikia watu, inavutia pia. Watu wanapenda vitu vizuri vinavyovutia macho.
Wanaweza kusikiliza zaidi na kutazama.